Msikilizaji wa 104.9 FM Radio Mbiu sauti ya Faraja, tumsifu Yesu Kristu. Karibu kwenye kipindi cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu. Kukuletea kipindi hiki mimi ni Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro. Leo ni tarehe 20 Septemba. Wazo letu, unapotaka kufanikiwa kuwa na mtandao wa watu. Somo linalotuongoza ni kutoka Luka sura ya 8 mstari wa 2 hadi wa 3. Maria aitwaye Magdalena aliyeondolewa pepo saba na Yohana mkewe Kuza, mwekazina wa Herode na Suzana na wengine wengi waliohudumia kwa mali zao. Ndugu msikilizaji, nilitumiwa ujumbe huu kwenye simu. Wembe una makali lakini hauwezi kukata mti. Shoka lina nguvu lakini haliwezi kukata nywele. Kila mmoja ni wa muhimu kadiri ya lengo lake la pekee. Usitazame chini kwa kuwadharau watu, labda kama unastaajabia viatu vyao. Mwisho wa kunukuu. Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa na mtandao wa watu. Palikuwepo watumishi wakubwa nyuma ya pazia. Yesu na wafuasi wake hawakutegemea ukarimu wa bahati nasibu na hawakujipatia mahitaji yao kwa miujiza, bali walisaidiwa na wanawake wenye uwezo. Wanawake hawa wenye shukurani walikuwa ni Maria aitwaye Magdalena aliyeondolewa pepo saba na Yohana mkewe Kuza, mwekazina wa Herode na Suzana. Kila mtu karibu alimjua Suzana, lakini alifanya kazi kwenye kitengo ambacho wengi hawakuona, kitengo cha utoaji. Si mtu aliyeko sehemu ya mbele anayefanya kazi kubwa sana. Watu wengi ambao wako kwenye ofisi za umma wasingeweza kudumu mahali hapo kwa wiki moja bila msaada wa watu nyuma yao. Hakuna zawadi ambayo haiwezi kutumiwa katika huduma ya Kristo. Wengi wa watumishi wake wapo nyuma ya pazia. Unahitaji watu hawa, unahitaji mwombezi, mshauri, msherekeaji, mtetezi, mratibu, mtia moyo, mwanamtandao, yaani mtu wa kukuunganisha na watu wengine. Watu wengi wanataka kuwa nawe katika gari la kifahari limo, lakini unachohitaji ni mtu ambaye mtasafiri pamoja kwenye basi wakati limo imeharibika. Unahitaji rafiki wa kweli ambaye hata kuacha ukiharibikiwa. Ukitaka kwenda kwa haraka sana, nenda peke yako. Ukitaka kwenda mbali, nenda pamoja na wengine. Ndugu msikilizaji, tutafakari na kujioji. Wanawake kwenye mtandao Bwana wetu Yesu Kristo walikuwa na wajibu gani? Nini faida za kufanya kazi kama timu? Ujumbe wa simu juu ya umuhimu wa kila mtu na kufundisha nini? Tusali na kuomba. E Yesu, utusaidie tusiishi kama kisiwa. Utusaidie tushirikiane na watu wengine. Amina. Ndugu msikilizaji, ulikuwa nami Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro, Jimbo Katoliki la Bukoba, niyekuletea tafakari unapotaka kufanikiwa kuwa na mtandao wa watu. Unaweza kujipatia mfululizo wa tafakari hizi katika kitabu cha Shajara Faraja kila siku pamoja na Yesu kwenye duka la vitabu la Ujirani Mwema na duka la vitabu la Kanisa Kuu Katoliki Bukoba, RC Catholic Bookshop Musoma, Catholic Bookshop Moshi, Catholic Bookshop Msimbazi Center Dar es Salaam. Unaweza kusikiliza Radio Mbiu kupitia tovuti www.radiombiu.co.tz na kufuata kupitia mitandao ya kijamii kwa jina la Radio Mbiu. Asanteni sana, tumsifu Yesu Kristo.